Mbunge wa Emurrua Dikirr Johana Ng'eno na madiwani wawili wamekamatwa leo kwa madai ya uchochezi katika eneo la Mau.
Mbunge huyo Ng'eno pamoja na mbunge wa Chepalungu Gideon Koske, mwenzao wa Konoin Brighton Yegone na wawakilishi wengine wa wadi walizuiliwa walipokuwa wakitaka kuingia katika msitu huo wa Mau.
Mbali na hayo, shule 15 zilizofaa kufungwa katika eneo hilo sasa zitafunguliwa kwa muhula wa tatu ili kuwapa wanafunzi nafasi ya kufanya mtihani wa kitaifa.
Nur Abdulaziz analikunjua jamvi la NTV jioni kwa uketo wa taarifa hiyo.
Ni mvutano ulioendelea kwa muda katika eneo hili la Olmekenyu, Narok Kusini, pale maafisa wa polisi walipokuwa wakimzuia mbunge wa Emurrua Dikirr Johana Ng'eno na viongozi wengine kuingia Maasai Mau.
Hatuwezi kanyaga nyinyi. But you see,
Inadaiwa kuwa Ng'eno pamoja na viongozi wengine walikuwa wakienda kukutana na wakazi wanaotakiwa kuhama eneo hilo kwa dhamira ya kuwachochea. Madai ambayo wamepinga.
We went to Olmekenyu, a school called Kirobon, to check on the low turnout of students and pupils, because we want this nation to move forward.
Ng'eno na wenzake walikamatwa pale walipokataa kutii amri ya maafisa wa polisi na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Narok kuandikisha ripoti.
Arresting leaders will not solve this problem. We would want to see all the leaders plus the government sitting down to talk about this issue.
Haya yanajiri baada ya baadhi ya viongozi kupinga hatua ya kuhamishwa kwa watu msituni Mau. Mbali na hayo, serikali imeahirisha mpango wa kufunga shule 15 za msingi katika msitu wa Mau ili kutoa nafasi kwa wanafunzi kufanya mitihani ya kitaifa. Serikali ilikuwa imewapa siku 60 wakazi wa msitu wa Mau kuondoka, muda ambao unaambatana na siku ya mwisho ya mtihani wa kitaifa. Nuru Abdulaziz, NTV.